Naam, msikilizaji, ni kukaribisha sasa katika sehemu ya tano ya simulizi inayokwenda kwa jina la Pesa za Chuma Ulete. Heka heka za hapa na pale ambazo anazipitia kijana Mgosi. Tayari matukio kadhaa ambayo ametueleza hapa na ni nini ambacho kinafata baada ya kuambiwa kwamba inabidi amtilie mke wake tena dawa kwenye chakula ili kusudi liweze kurejea joka, ama aje mdudu mwingine ambaye atakuwa anamletea pesa kwa njia ya chuma ulete. Je, atafanikiwa jambo hilo? Endelea na sehemu ya tano ya simulizi hii. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu hii ya Hazina ya Simulizi ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Pesa za Chuma Ulete, sehemu ya tano. Lengo langu likawa nilitumie joka tu kuniletea pesa na kuachana zile chuma ulete nyingine za madukani, masokoni na magengeni ambako tayari kulionekana kumeanza kunichafua. Basi kesho yake usiku, kwenye chakula cha usiku, nilimwekea dawa mke wangu katika chai, maana usiku huo alisema atakunywa chai na mihogo ya kuchemsha na vipande vya papa. Nilipommiminia nikakoroga sambamba na sukari kama ilivyokuwa dawa ya kwanza. Baada ya kumaliza kunywa chai, mke wangu aliugua tumbo ghafla, lilimuuma sana. Nikamlaza kwenye kochi kubwa, ndani ya dakika 3 tu akapona kabisa. Baada ya kupona yale maumivu, ilibidi aniulize kwa hali ambayo anaisikia, mume wangu, kwani kuna nini? Mbona sielewi? Yaani naumwa sana tumbo alafu linapoa ghafla, alisema mke wangu. Nikamwambia sijui sababu ni nini, lakini cha msingi ni kumshukuru Mungu kwamba tumbo limepona. Tulipokuwa kitandani tulishiriki tendo. Shauku yangu kubwa ilikuwa kuliona joka la safari hii ni kama lile lile lililouawa au. Wakati nakaribia kumaliza, nilipomwambia mke wangu akaachama kinywa. Nilichoona kama sio uzoefu wa lile joka la mwanzo, ningekimbia. Halikuwa joka tena, alikuwa kenge. Kenge kabisa, yaani ni kenge. Nikakumbuka maneno ya Hamini kwamba hakuniambia safari hii litakuwa joka. Alisema aje mwingine, lakini hakumtaja joka. Lakini mwingine alimaanisha mleta pesa. Kwa sababu nilijiandaa kwa kuliona joka, nilipomwona kenge sikushtuka, lakini nilishangaa kidogo. Kenge tena? Sasa huyu wakati anaingia tayari alijeruhiwa pale pale unapoanzia mkia wake, alikuwa na kidonda. Nilijiuliza kama kenge naye atakuwa amekutana kigagula akamnasa, kwa hiyo atakuwa ameuawa. Nikasema ngoja mke wangu akienda kujitengeneza nikaangalie pesa kwenye draw. Nilikuta shilingi 60,000 nzima safi kabisa, lakini 40,000 zilichanika chanika. Nilimtumia meseji nyingine Hamini, nikamjulisha kuhusu kutokea kwa kenge, nikamjulisha kuhusu jeraha, pia nikamjulisha kuhusu 60,000 safi na 40,000 mbovu mbovu. Huyu rafiki yangu Hamini nilimpenda sana kwa sababu alikuwa anajibu meseji kwa wakati sahihi. Pale pale alinijibu, Mgosi, kuna mtu amekujua kwa undani njia zako za kupata pesa, amekuendea kwa wataalamu kukutengeneza, ndiyo maana yanatokea hayo. Pole sana rafiki yangu, ngoja niwasiliane na mganga wangu, nitakwambia cha kufanya. Nilimwambia sawa, lakini nikamuuliza huyo mtu atakuwa wa wapi, ninapoishi au nje? Akasema anahisi ninaofanya nao kazi. Alimaanisha mmoja wa wavuvi wenzangu ndiyo kanitengeneza. Ilibidi nikubali matokeo, lakini niliahidi kupambana na mtu yule kama nitamjua. Mpaka hapo sikuwa na njia nyingine ya kupata pesa za chuma ulete zaidi ya zile za pesa ndogo ndogo ambazo hazizidi 20,000 kwa siku. Siku moja mbele, nikiwa nimetoka mjini, nimeshuka stendi ili nitembee kwenda nyumbani kwangu. Nilikwenda kwenye duka moja kuomba chenji. Lengo langu lilikuwa ni kuingiza kipato kidogo cha siku hiyo kwa njia ya chuma ulete. Lile duka sikuwahi kwenda hata siku moja tangu nimehamia hapa Pongwe. Muuzaji nilimkuta mwanamke mmoja mtu mzima kidogo. Nilimsalimia nikamwomba chenji. Akanyosha mkono wake.
ili kupokea pesa yangu ninayoombea chenji. Ilikuwa shilingi 2000 tu. Alipopokea tu nikasikia sehemu mbalimbali za mwili wangu zikiwaka moto kama kuna mtu amenichoma na kijinga cha moto. Niliruka nikasimama pembeni, kisha nikarudi niliposimama mwanzo na kumwambia nirudishie pesa yangu. Akanipa kwa kunirushia huku akinisonya tu. Hakusema neno lolote. Niliondoka haraka, nilitembea huku nikigeuka geuka kuangalia pale dukani. Nikamwona yule mwanamke ametoka na kuniangalia. Mtu mmoja alifika pale akamwambia maneno, naye akawa ananiangalia. Nilijua amemsimulia kuhusu mimi. Nilijisikia aibu sana. Nilipofika nyumbani tu, zile sehemu zilizowaka moto kama nimechomwa na kijinga cha moto zilianza kuota malengelenge. Ni sehemu ya ubavu mmoja wa kulia, kwenye jicho la kushoto, kwenye kalio moja upande wa kushoto, kwenye mguu wa kulia na shingoni pia. Nilimtuma mtoto akamwite mke wangu. Alipofika alishangaa kwa jinsi nilivyokuwa baada ya kumwonyesha malengelenge, maana nilivua shati na suruali na kuvaa bukta tu. Umefanyaje Baba Bakili? Mke wangu aliniuliza. Nilitafakari nimwambie ukweli kuhusu kilichonitokea dukani au nimdanganye. Niliwaza nikimdanganya nini hasara yake na faida yake. Niliamua kumwambia sijui kilichonitokea. Alisimama akiniangalia kwa mshangao. Mimi nilikuwa nimekaa tu. Au kuna chakula umeshiriki mtaani kimekuletea allergy? Aliniuliza mke wangu. Nilimwambia sehemu ninayokula nikiwa kazini kwangu kwenye uvuvi ndiyo niliyokula hata siku hiyo. Sasa tunafanyaje? Twende hospitali au? Alinishauri. Nilimwambia siku zote akipata tatizo la mwili la ghafla usikimbilie hospitali. Ndiyo maana hata wewe ulipoumwa tumbo sikukimbilia kukupeleka hospitali. Mke wangu ilibidi anielewe japo kishingo upande, lakini bado alikuwa katika mshangao mkubwa sana. Mshangao wa ni jambo gani limenifika. Aliendelea kusimama akiniangalia, akaniuliza tena, akauliza tena, au huko baharini umetupia kitu kibaya mume wangu? Ah, mke wangu, mimi sijui. Baadaye nilimruhusu kwenda kuendelea na biashara yake gengeni. Huku nyuma, baada ya mke wangu kuondoka, yale malengelenge yaliyoota yalivimba kwa kututumuka. Yalikuwa kama vimilima milima hivi. Mwishowe yalianza kupasuka na kutoa maji. Usiku tukiwa chumbani, mke wangu aliniuliza ninavyoendelea. Nilimuonesha malengelenge yalivyopasuka, akabaki akishangaa tu. Halafu akaniuliza swali la mshtuko. Halafu Baba Bakili, leo kuna mtu alikuja gengeni akaniambia, wewe unasema mitaani kwamba unatumia chuma ulete kupata pesa. Hizi habari wewe umewahi kuzisikia? Moyo ulinipasuka, mapigo yakaanza kwenda mbio. Nilihema kwa nguvu sana. Hata yeye alijua nimepatwa na kigugumizi. Mke wangu, mimi sijawahi kusikia halafu kwamba natumia chuma ulete ni mimi. Nani anaweza kuniambia na ataniambiaje? Mimi nimekuuliza tu Baba Bakili. Sina maana kwamba naamini ni kweli. Ndiyo sababu nimeamua kukuuliza. Kama nimekosea basi nisamehe, aliniambia mke wangu. Nilibaki kimya, sikuongeza kusema neno lolote. Nilisubiri kama kusema aseme yeye, halafu nimjibu kwa kila atakachosema. Moyoni nilimwomba Mungu wangu anisaidie mke wangu asisikie kilichotokea kwenye lile duka. Baada ya siku 3, majeraha ya malengelenge yaligeuka na kuwa vidonda. Hivi vidonda vilianza kunisumbua sana. Vilikuwa vikitweta kama majipu. Nikawa napata maumivu makali mno. Hii hali iliendelea hadi nikaja kugundua kuwa vidonda vilikuwa vikipanuka, vinakuwa vikubwa. Halafu mbaya zaidi na kilichoniuma, vidonda vilianza kutoa harufu na kuchimbika kwa kwenda ndani, au niseme kwa kwenda chini. Siku hiyo mke wangu akiwa gengeni na watoto wapo shuleni, nilimpigia simu Haamini, nilimsimulia kila kitu kuhusu yaliyonitokea. Akasema, "Da, pole sana bwana Mgosi, nadhani hali imekuwa mbaya sana. Kesho napanda gari na kuja, jiandae, nikifika tutakwenda kwa yule mganga wangu Handeni." Maneno ya Haamini yalinitia faraja kidogo kwamba nijiandae, akija twende kwa mganga wake, na alinionya kuwa nisijaribu kwenda hospitali. Kweli kesho yake jioni Haamini alipanda basi akaja hapa Tanga.
Alishukia hapa hapa Pongwe akaja mpaka nyumbani. Alivyoniona alitoa machozi sana. Akaniuliza, mbona maelezo yangu kwenye simu hayakuwa kama hali ya vidonda alivyonikuta? Nilikosa jibu. Hamini aniuliza maswali kadhaa kuhusu watu kunijua kama anatumia chuma ulete. Mgosi, wewe umewahi kununua sindano kwenye duka moja mara mbili kwa siku tofauti tofauti? Nilimjibu ndiyo. Akasema ndiyo maana. Akaniuliza tena, umewahi kununua chumvi ya mawe kwenye duka hilo hilo ulionunulia sindano? Nilimjibu ndiyo. Aliniambia huwa inakuwa rahisi sana muuza duka kuhisi vibaya kama unanunua vitu hivyo kwenye duka hilo hilo, hasa kama una watoto ambao ungeweza kuwatuma. Ulitakiwa kimojawapo ukakinunulie duka lingine. Basi usiku huo huo aliondoka kwenda kulala anakofikiaga kwa ahadi kwamba kesho yake asubuhi twende Handeni kwa mganga wake. Usiku nilimwambia mke wangu kwamba Hamini amesema atanipeleka kwa mtaalamu mmoja kunitibu kwa sababu kwa hali aliyonikuta nayo lazima kuna mtu amenichezea. Niliendelea kumdanganya kuwa Hamini amesema kuna mtu ninayefanya naye kazi ameingiwa wivu kusikia nimejenga na kuhamia kwangu wakati yeye bado amepanga. Mke wangu akasema hata yeye anawaza hivyo hivyo. Kuna mvuvi mwenzangu ameniendea kwa sangoma ili niharibikiwe tu, maana wakati huo sikuwa nakwenda baharini kuvua na pia zile pesa za nyoka haziingii tena. Mke wangu hakuwa anajua habari za pesa za mauzauza. Yeye alijua zile shilingi laki laki ni za mauzo ya samaki. Naam, hiyo ni sehemu ya 5 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Pesa za Chuma Ulete. Ni kipi ambacho kinafata baada ya Mgosi kuambiwa na Hamini kwamba kesho yake watakwenda kwa mganga wa Hamini ambaye alitoa zile dawa kwa Hamini? Je, watafanikiwa kumkuta mganga? Na kama watamkuta, ni kipi ambacho atawaambia? Usikose kufuatilia sehemu ya 6 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Pesa za Chuma Ulete. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii, Pesa za Chuma Ulete.